Inna the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Talking about web development. Sahi mtu yote anafanya kazi ya computer. I want to address my fellow developers. I want to address creative designers. I want to address watu wa cyber na nini mwenye mmekataa kufunga hizo cyber. I don't want to lie to you.
Wafunge cyber alafu wakule nini bana wewe?
The AI is taking over. Anza kutengeneza transition yako as soon as possible. Enda anza kulearn skills that AI cannot do for now. For now, but in future kwenye tunaenda, AI is taking over everything.
Tutakuwa tulisha make do.
Tutakuwa tunakaa tu. Tunakaa and everything will be cheap.
Tutakuwa tulisha make do.
Ukitaka kujenga nyumba, robot zinakujengea Kenya.
Mi sitaki robot. Sasa nitapiga nao story aje? How will I argue with them? Hii haujaweka vizuri.
What am what but in Kenya or in Africa, we still have a long way to go.
Ah, we bana, hiyo kitu kwanza afadhali ifail.
Kwanza hiyo ati self driven cars hapa Nairobi haitoboi.
Na hizi nganya za Nairobi watamuelewa.
Haitoboi. Hawezi. Hizo ni dead on arrival. Hizo maybe wakati wa kina Don watakuwa 30 years huko. But saa hii what am I trying people? Bro, wacha kukufa na hiyo kompyuta hapo, sijui nini, uko na stress kwa nyumba, sijui nini, hujapata client wa logo. Sasa hii AI inatengeneza logo, inaunda posters, inaandika copywriting better than you. Try to learn a hands-on skill yenye bado haiko side ya computer, bro. Watu wana, and if you are doing anything with a computer, let me not lie to you, jaribu kujifunza skill ingine.
Bata kali. Tuende mbele turudi nyuma.
Tuende mbele, bro.
Mimi vitu kama flyers, kama brochure ambaye AI imedesign haijai ni bamba.
Haijai kubamba, but sasa what do you see today?
Haina, it's missing ka humor, I don't know. Ama mimi ni mtu wa dunia sana.
Kuna natural, no, si dunia. Wewe unaangalia quality, authenticity of something.
Yes.
You can create something original yenye ifanana na mtu mwingine.
Yes.
Na kuna watu, they don't care about authenticity. They care about the money they will not spend on someone, and that's why they will rush to nini. And even the way they prompt ChatGPT or any other AI out there. Uko na garage, poster yako inakana yangu ya salon, inakana yangu ya shule, rangi zinafanana, concept the same, there is nothing new.
Rangi zinafanana. Ule mtu moja moja tu amebeba cleaning agents, ndio uko nayo, ndio ninayo, ndio yule
Kila mtu ako nayo, especially hiyo nini ya poster. Na majority of people wanafanya hapa ati hata isiwashtue. Watu wengi hupiga hizo vitu ni wale watu wamezoea kutengenezewa poster za 500 za nini. If you want something serious, poster yenye tunalipishanga kikaa 1500, bro, AI will not manage your kitu.
ikaliwe chini. Ikaliwe chini.
But pia AI inaenda ikijirefine. Unajua, si ati wamelala. And the same same humans are the one who are doing jobs za kutrain AI. AI is refining itself, but the human currency inaenda juu tena sana.
Mi naombea AI fail bro. Naombea baluni yake ibust.
It is going to burst at some point.
Ah, inafanya vijana wetu watakosa job.
But kuna area watakosa, bro, washakosa. Now there is a danger in that also. We have developers who are also using these tools, AI, and they are also refining themselves. They are working in relation with the AI, and they don't have jobs. These are the people who are going to hack your banks. These are the people who are going to hack your M-Pesa. That's why M-Pesa is being hit every month. Na wasemi do inaenda, watu wanapoteza ganji juu ya AI.
Tunasemaje?
Watu wakae rada. Mi siwezi waambia mkuwe safe because no one is safe.
No one is safe.
Kuna safe hapa?
Watu wakae tu rada.
Ethiopian Commercial Bank ilipigwa $40 million. Walikuwa wanaona kama video ni kama drama. Shui. Na nilipredict juzi nikaambia wasee hapa Kenya, Wakenya hawezi iba 440 million USD. Wakenya wanapiga
Wanaupige mwingi.
bilioni.
40 billion USD. Wale wacheki bro.
Wanaupige Mungu. Ama wale walikuwa wanajaribu tu. Kama ule jamaa alitoaga pesa wapi? Betting company, akasema nilikuwa najaribu software yangu.
Mkisi fulani pale anaitwa Seth. Unasikia huyu jamaa ameparticipate mpaka hizi competitions za cyber security. But these people wanaangalia, this guy is so smart, akikuja kwa kampani yetu atatunyima, atatufuta job. Wamempigisha manini mingi. Ameenda mpaka bro ku hizi ma investing nini, kupitch invest nini proposals zake, business proposals. Hakuna mtu anamwandika job.
So yeye amechukua the other way round. Wanasemaga if you can't beat them,
Bro, niko na akili mingi, acha nifanyie kazi man.
if you can't beat them, join them. Yeye akasema if you can't join them, beat them.
If you can't beat them, I have arranged to have them beaten. Yeye aliarrange akawapiga.
Safi.
Na hiyo ni testing tu. Don't forget some time back, sijui ilikuwa ni 2013 ama 2014. Eric, ama acha nisiseme jina, alipiga KRA 4.5 billion.
Fungia. Watu wanapiga.
Hawa watu developer bro ni mtu amezoea akitengeneza website, kama ni ka website kafe ka uovyo ni 50K. Kama ni website serious anaweza charge hata 1 million ama hata 200,000. Developers are living large huku nje. Now inafika mahali clients hawako.
Job imepotea.
Huyu jamaa atadu nini?
Job imepotea.
Alikuwa ameweka madha yake mafutani, alikuwa ameweka masizi yake akilia, oh bro siko na kitu, anamwekea. What hao watu watadu nini?
So jamaa lazima afanye kitu inaitwa diversity. Hii akili nimeacquire inaweza fanya nini na nini kando na hiki. Yes.
Mwekatani ndio website imeenda AI, sawa.
Nyinyi wenyewe na wakujia.
Nitahack hizo website za AI. Wewe umelaunch e-commerce shop.
Nice.
Watu wanafanya online payment. Anapata tu ka loophole kidogo, watu wana make order, dozi zinaingia kwa account yake.
Hey.
Ni mbaya.
Ni mbwekse.
Tumalize hii shughuli bro.
Tumalize hii shughuli.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.